Filamu yetu inaanza, tunamuona kijana aitwaye Seiya akiwa anawaza kuhusu dada yake aitwaye Patricia wakati akijiandaa kwa pambano lake lijalo ndani ya ulingo wa mapigano. Wakati walipokuwa wadogo, Patricia daima alimlinda Seiya na hata alimfundisha jinsi ya kupigana kabla hatimaye yeye mwenyewe kutekwa nyara. Katika moja ya vipindi vyao vya mazoezi, Patricia alimwambia Seiya ajifunze ni wakati gani wa kujisalimisha, lakini Seiya alisema kuwa kamwe hatofanywa hivyo. Baada ya hatimaye kumpata ushindi katika pambano la mazoezi dhidi ya Patricia, Seiya aliona kipande cha shanga cha Patricia kikitoa mwanga wa ajabu na akajaribu kukigusa, japokuwa dada yake alimkataza kufanya hivyo. Ghafla, mwanaume aliyeitwa Cassius akavunja mawazo ya Seiya na kumuita kwa ajili ya pambano lake. Wakati Seiya akielekea nje, Cassius alimwambia asichezecheze ndani ya ulingo kama alivyofanya katika mapambano yake ya nyuma. Seiya hakumjibu, bali aliingia ulingoni kupambana na bingwa ambaye hajawahi kushindwa, aliyeitwa Joki. Pambano lilipoanza, Seiya aliendelea kukwepa mashambulizi ya Joki na Cassius alionekana kuchukizwa kwa sababu Seiya alikuwa anacheza tu akizunguka. Hali hii iliendelea kwa muda, lakini hatimaye Cassius aliingia kwenye ulingo na kumtimua Joki ili amfundishe Seiya adabu kwa kutomtii. Cha ajabu, Cassius alikuwa ni mtu mwenye nguvu kubwa. Cassius alishinda, lakini Seiya alikataa kujisalimisha. Cassius akaendelea kumpiga na kabla hajamwangusha Seiya chini, yule mpiganaji mchanga akamwaga nguvu ya ajabu ya rangi ya samawati iliyofanana na mabawa mwilini mwake. Wakati huo huo, Seiya akaona maono ya uharibifu wa dunia na ile nguvu ya ajabu ya samawati ikampiga Cassius mbali. Cassius aliweza kupona na akawafanya watu wote wampigie makofi, lakini hatimaye Seiya alisimama tena. Kisha akampiga Cassius mara kadhaa na akaruka nje ya ulingo kwa sababu hakutaka kupigana tena. Cassius alikasirika kwa hili, lakini alimkodolea macho Seiya tu wakati akiondoka zake. Seiya alipofika chumba cha kubadilishia nguo ili kupakia vitu vyake, mwanaume aliyeitwa Docrates akatokea na kumwambia atoke nje kwa sababu kuna mtu anataka kumuona. Seiya hakuonyesha kuwa na hamu na hili, lakini kwa kuwa Docrates alionekana kuwa makini sana, Seiya alimfuata nje ya chumba cha kubadilishia nguo. Wakati huo huo, Cassius akampigia mtu fulani simu na kutaja kwamba anadhani amempata mmoja wa watu wanaoweza kudhibiti nguvu ya nyota inayoitwa Cosmo. Kwingineko, Seiya alipofika nje alikutana na mwanaume aliyeitwa Alman ambaye alimwambia kwamba jinsi alivyopigana ndani ya ulingo kulikasirisha baadhi ya watu. Seiya akasema kuwa hataki matatizo yoyote, lakini Alman akamwambia kwamba haijalishi kwa sababu askari wa mkewe wa zamani Garad watakuja hivi karibuni kumkamata. Aliongeza kuwa Garad ndiye anayemiliki ulingo huo kama sehemu ya operesheni yake ya uajiri. Seiya akaonekana kustaajabu na kauliza Garad anauajiri kwa ajili ya nini? Alman kisha akamwambia kuwa anatafuta wapiganaji wenye ujuzi maalum. Seiya aliposema kuwa Alman amemchanganya na mtu mwingine, ghafla ndege kubwa ikawasili eneo hilo. Alman kisha akamwambia Seiya aende naye, na alipowaona baadhi ya wapiganaji wa Garad alifanya kama alivyokuwa ameambiwa. Docrates alibaki nyuma kupigana na wapiganaji, walimpiga vibaya na kumwacha akiwa amelala chini hajitambui. Seiya hakuweza kuelewa ni nini kinachoendelea, lakini Alman akamwambia kuwa usafiri wao ulikuwa karibu kufika.
Karibu mara moja wakakutana na msaidizi wa Alman, Milo, ambaye alipiga risasi wale wapiganaji na akajaribu kuwazuia wasikaribie zaidi. Kwa bahati mbaya, risasi hazionekani kusababisha madhara makubwa, na Milo akamwambia Alman na Seiya waingie kwenye gari lake la mizigo. Baada ya hapo, wakaondoka eneo hilo, lakini wale wapiganaji bado waliendelea kuwafuatilia kwa ndege kubwa. Seiya kisha akauliza ni kwa nini wanamfuatilia, na Alman akataja kwamba wanataka wapiganaji wenye nguvu ya Cosmo. Aliongeza kwamba Seiya tayari anapaswa kulijua hili kwa sababu aliitumia nguvu hiyo ndani ya ulingo. Seiya akasema kwamba wamemchanganya na mtu mwingine, lakini Alman hakuamini hivyo. Baada ya muda, Milo aliendesha gari lao kuingia kwenye handaki na wale wapiganaji wakashindwa kuwapata. Waliposhuka kwenye gari, Seiya akasema kuwa hatokwenda popote mpaka Alman amweleze kinachoendelea. Alman akasema kwamba wanapaswa kuendelea kusonga kwa sababu wako hatarini. Lakini Seiya aliposisitiza kwamba anataka majibu, Milo akamdunga dawa ya usingizi. Wakati huo, Seiya alikumbuka siku ile Patricia alivyotekwa nyara. Mara tu alipouona mwanga mkali nje ya nyumba, Patricia alimwambia Seiya ajifiche ndani ya kabati na akae humo haijalishi nini kitakachotokea. Pia alimwambia Seiya kwamba hataki watu waliokuwa nje wampate. Seiya hakuweza kuelewa, lakini akaahidi kubaki humo. Mara tu watekaji walipomshika Patricia, Gurada akaingia chumbani na kumshukuru kwa kutumia Cosmo yake kupitia kipande cha shanga chake ambacho awali kilikuwa kimeangaza. Gurada akasema kuwa kitendo hicho kilimwepusha na matatizo mengi na Akamuongoza moja kwa moja hadi kwa Patricia. Baada ya Gurad kukibeba kile kipande cha shanga, Patricia akachukuliwa huku akisema kwamba hakuna mtu mwingine anayeweza kukitumia. Aliongeza kwamba ni Pegasus pekee anayeweza kutumia shanga hilo, na Gurad akasema ndiyo sababu anamchukua Patricia pamoja naye. Ghafla, Seiya akaamka akiwa ndani ya ndege kubwa na akaonekana kukasirika kwa sababu alikuwa ametulizwa kwa dawa, lakini Alman akamwambia tulie kwa kuwa sasa wako salama. Seiya bado aliuliza kinachoendelea kwa hakika, lakini Alman akamwambia aketi kwa sababu alikuwa karibu kutua. Muda mfupi baadaye wakawasili nyumbani kwa Alman na akamwambia Milo amjulishe mtu fulani kwamba mgeni wao amewasili. Seiya alipouliza maswali zaidi, Alman akajitambulisha rasmi na kusema kwamba hapo zamani alikuwa mfanyabiashara. Kisha akampeleka Seiya kwenye chumba chenye sanamu za mashujaa wa kale na akauliza anaona nini. Seiya akasema kwamba ni mkusanyiko tu vya vitu vya zamani, lakini Alman akaanza kuzungumzia kuhusu mashujaa wa kale na jinsi alivyowavutia kila mara na simulizi zao. Kisha akamuuliza Seiya anajua nini kuhusu Athena, na Seiya akataja kwamba alikuwa mungu wa vita na hekima. Baada ya hapo, Alman akasema kwamba Athena amerudi tena duniani katika umbo la kibinadamu na Seiya ameandikiwa kuwa mmoja wa walinzi wake mashujaa. Seiya akadhani Alman anabuni mambo na akasema kwamba tayari anaondoka. Kabla hajaondoka, Alman akamuuliza, wewe unajua nini kuhusu Athena? Kisha akaongeza kwamba Seiya anajua ukweli ndani ya moyo wake na kwamba hata Patricia alijua pia. Seiya akastaajabu kumsikia dada yake akitajwa na akauliza Alman anamjuaje Patricia? Alman kisha akataja kwamba miaka mingi iliyopita Gurad alihisi nguvu kubwa ya Cosmo na akadhani toka kwa Patricia. Aliongeza kwamba Patricia alijua haikuwa yake, lakini alimlinda Seiya kwa sababu hakutaka Gurad amchukue. Alman akasema kwamba Patricia alifanya hivyo kwa sababu alijua kuhusu hatima ya Seiya kuwa mmoja wa walinzi wake mashujaa wanaoitwa Pegasus Knight.
Seiya akasema kwamba Alman ana uchizi, lakini msichana aliyeitwa Siena akakatiza mazungumzo yao. Alman kisha akamtambulisha Seiya kwa Siena na akasema kwamba kazi yake ni kumlinda yeye. Siena akamuita Alman baba yake na akasema kwamba anaweza kujilinda mwenyewe, lakini Seiya akashangaa kwa nini hata angependa kuhatarisha maisha yake kumlinda msichana tajiri. Siena akaliona hili la kuchekesha, lakini Alman akamwambia Seiya kwamba yeye ndiye kuzaliwa upya kwa Athena. Jiandae kwa kutua. Nini? Seiya akauliza kwa mshangao. Alman kisha akamwambia Siena ampe Seiya sanduku lililokuwa mikononi mwake, lakini Siena akalalamika kuhusu hili kwa sababu hamtaki. Pia akasema kwamba hafikiri mtu kama Seiya anaweza kuwa Pegasus Knight, lakini Alman bado alimwambia ampe. Baada ya kufanya hivyo, Seiya akalifungua sanduku na kuona kipande cha shanga cha Patricia ndani yake. Alionekana kustaajabu na alikumbuka alivyowahi kujaribu kukigusa alipokuwa mdogo, huku akisema kwamba kipande hicho cha shanga ni cha Patricia. Alman akasema kwamba hicho ndicho ufunguo wa silaha ya Pegasus, na bila hicho Seiya hataweza kuwashinda askari wa Gurad. Seiya hakuonekana kujali hili kwa sababu hakimsaidii kumpata dada yake, lakini Alman akasema kwamba anamwamini Seiya atafanya jambo sahihi. Seiya akauliza anamaanisha nini, na Alman akataja kwamba lazima akutane na Silver Knight Marine ambaye atamfundisha jinsi ya kufichua siri iliyofichwa ndani ya kipande hicho cha shanga. Aliongeza kwamba kwa msaada wa hicho, Seiya ataweza kujilinda yeye mwenyewe na kumlinda Siena dhidi ya maadui zao. Seiya bado hakuamini chochote kati ya haya, lakini Alman akapendekeza wapumzike na kula kifungua kinywa kabla ya kujadili nini cha kufanya baadaye. Wakati huo huo, msaidizi wa Gurad, Nero, alikuwa akichunguza ulingo wa mapigano kutafuta Cosmo, lakini Cassius hatimaye akatokea na kumwambia aondoke. Nero kisha akamwambia Cassius alipaswa kubaki kimya na labda sasa ni wakati wa kufunga ulingo huo. Cassius akasema yeye hawezi kuamua jambo hilo, lakini Gurad akatokea na kusema kwamba anaweza. Cassius hakuona kwa nini Gurad anataka kuvunja ushirikiano wao, lakini Nero akamtukana kwa kumruhusu Seiya amshinde. Cassius akasema kwamba Seiya alipata bahati tu na kwamba hakuna anayepata nafasi hiyo mara mbili. Akaongeza kwamba anaweza kumshinda mtu yoyote, na Gurad akasema kwamba anataka kuona jinsi atakavyopambana na askari wake wa majaribio. Bahati mbaya Cassius hakuweza kuwapiga wale askari, lakini Gurad bado alionekana kuvutiwa na jitihada zake. Kisha akataja kwamba nguvu ya Seiya uitatizo kwa sababu akijifunza jinsi ya kuitumia itakuwa vigumu kumshinda. Cassius akauliza kama anataka amwangushe Seiya, lakini Gurad akasema kwamba ataweza kufanya hivyo tu ikiwa atakuwa mmoja wa askari wake wa majaribio. Cassius hakuona shida na hilo na akasema atafanya bure mradi tu apewe nafasi ya kumuua Seiya. Gurad akajibu, hilo ndilo hasa lengo. Kwingineko, Seiya alikuwa anakula kimwecha mingi cha kifungua kinywa na Siena akaliona hili jambo la ajabu.
Seiya kisha akataja kwamba wanapotoka kwao wanakula kadiri wanavyoweza kwa sababu hawajui mlo unaofuata utatoka wapi. Moja kwa moja Milo akamuita Alman na kumwambia kwamba ana simu muhimu. Baada ya kuondoka mezani, Seiya akamuuliza Siena anajihisi kuje kuwa mgungu wa kike, lakini akasema kwamba bado yeye si mmoja. Hata hivyo alitaja kwamba Cosmo ya Athena inakuwa haraki ndani yake na siku moja atakuwa Athena kamili. Siena akasema kwamba watu wengi wangefurahia kula kifungua kinywa na mgungu wa kike, lakini Seiya akasema kwamba yeye si mmoja wao.
Wakati Siena alipoonekana kukasirika, ghafla akatumia Cosmo yake na madirisha akafungwa. Seiya akaonekana kushangaa na akajaribu kumsaidia, lakini Alman akamwambia akae mbali naye. Baada ya Siena kutulia, Seiya anauliza nini kimetokea, na Alman anaeleza kwamba mwili wa kawaida wa kibinadamu wa Siena unapambana kuhimili Cosmo ya Athena. Anaongeza kwamba vitambuzi vilioko ndani ya nyumba hugundua milipuko ya Cosmo inayoweza kutokea, ambayo hufanya jengo kufunga ishara ili kumzuia Gurad asijue mahali alipo Siena. Kisha Siena anamwambia Seiya kwamba amenaswa ndani ya nyumba kama mfungwa, na Seiya anajihisi kumhurumia, lakini hatimaye anatembea akiondoka. Baada ya muda mrefu, Seiya akiwa amekaa nje, Siena anamfuata kumuona. Kisha Seiya anauliza hali yake ikoje, naye anasema kwamba anajisikia vizuri zaidi. Seiya anatania akisema kwamba hatowahi kumuita Mungu wa kike ingawa sasa anamwamini Alman, lakini Siena anamwambia hadithi ya jinsi alivyookolewa na shujaa aliyevaa silaha za dhahabu muda mfupi tu baada ya kuzaliwa kwake. Baada ya shujaa huyo kutua duniani, Gurad na Alman walimkuta akiwa mikononi mwake na wakaamua kumlea kama mtoto wao. Siena anaongeza kwamba Gurad alionekana vutiwa zaidi na silaha za dhahabu za yule shujaa kwa sababu hatimaye alizitumia kuunda kipande cha teknolojia kisichoaminika. Siena kisha anasema kwamba tayari amekubali kuwa atakuwa mungu wa kike, lakini Seiya hahitaji kuwa shujaa wa Pegasus iwapo hataki. Seiya anauliza kama yeye hupata maono kupitia milipuko yake ya Cosmo, na Siena anaonekana kushangazwa kwamba naye anapitia jambo hilo. Kisha anamwambia kwamba maono ya Cosmo ni dirisha kuelekea ulimwengu kwa sababu yanaweza kuonesha mambo kutoka siku zijazo. Seiya bado anaonekana kuwa na wasiwasi kuhusu dada yake na anauliza kama Marin anaweza kumfundisha jinsi ya kudhibiti Cosmo yake ili amtafute Patricia. Siena anasema kwamba inawezekana na kwamba ataweza kufanya hivyo iwapo ndiyo anachotaka. Wakati huo huo, Gurad anawaamuru mawakala wake kumnyonya Cosmo ya mtu fulani katika maabara yake. Cha kushangaza, naye pia ana Cosmo fulani mwilini mwake, na anapoiamsha, Nero anamkatiza na kumuuliza kwa nini anamtuma Cassius kumua Seiya. Gurad anasema ni kwa sababu Nero alishindwa, lakini yeye analalamika kwamba Alman alimsaidia Seiya kutoroka. Gurad anaonekana kujali na anataja kwamba lengo lake kuu ni kujua Alman anamficha wapi Siena, kwa sababu lazima azuiwe kabla hajageuka kuwa Athena na kuuangamiza ulimwengu. Nero kisha anasema kwamba wanamfungwa anayeweza kutoa majibu wanayoyahitaji. Iweje ili hilo lina umuhimu? Gurad anaonekana kushangazwa kwa sababu hakujua kuhusu huyo mfungwa, lakini inagundulika kwamba Docrates kwa kweli yuko mikononi mwao. Wakati huo huo, Milo anampeleka Seiya mlimani ambako anatakiwa kukutana na Marin. Baada ya kupanda hadi kileleni, anamuona Marin akiwa amevaa barakoa na anatambua kwamba yeye ni mwanamke. Kisha anamwambia kwamba yupo pale kwa ajili ya mafunzo yake na anamuonesha kidani cha Pegasasi. Marin anasema kwamba yeye si mtu wa kwanza kudai kuwa shujaa wa Pegasasi, lakini Seiya anaamini kwamba yeye ndiye mtu sahihi. Marin anamuuliza kama yuko tayari kumlinda Athena kwa maisha yake, naye anasema kwamba hana uhakika sana kuhusu hilo kwa sababu anachotaka tu ni kumpata dada yake. Marin kisha anamwacha na kuruka chini kutoka mlimani kabla hajamaliza kusema chochote. Nimeambiwa mimi ndiye shujaa wa Pegasasi. Baada ya muda, Marin anaonekana tena kwake na Seiya anamwambia kwamba anahitaji msaada wake kwa sababu anataka kumpata dada yake. Marin kisha anasema kwamba aliwahi kumjua mtu kama yeye ambaye alitaka kutumia nguvu zake kwa faida ya binafsi. Seiya anashangaa anayemzungumzia nani, na Marin anasema kwamba alikuwa mmoja wa shujaa wa Athena aliyeitwa Phoenix. Seiya haonekani kujali hili na Marin anasema kwamba atamfundisha iwapo ataweza kulivunja jiwe kwa mkono mtupu. Seiya anahangaika kufanya hivyo, lakini Marin anasema kwamba anahitaji kuingia ndani ya Cosmo yake ili aweze kufanikisha.
Wakati tu anapojaribu kufanya hivyo, anamwona Patricia katika maono yake na jambo hilo linamvuruga.
Baada ya kushindwa kuivunja ile jiwe, Marin anasema kwamba Seiya alipoteza umakini katika dakika ya mwisho, lakini bado atamfundisha kujifunza jinsi ya kudhibiti Cosmo yake. Wakati huo huo, Cassius anakamilisha mabadiliko na kuwa mmoja wa askari wa Gurad. Hata hivyo, anaonekana kukasirika kwa sababu sasa anaonekana kama cyborg. Anapojaribu kumshambulia Gurad, yeye anatumia Cosmo iliyoko mkononi mwake kumzuia. Kisha anamwambia azingatie kutumia zawadi yake mpya kumua Seiya. Kule mlimani, Marin anajaribu kumfundisha Seiya jinsi ya kupigana kwa kielekeza Cosmo yake na kuitumia kama silaha yake. Bahati mbaya, Seiya anapata ugumu kufanya hivi na hatimaye anakaa peke yake. Usiku huo, Seiya anataja kwamba bado anataka kumuokoa Patricia, lakini Marin anamwambia asiiweke kama choyo ya kufikiria kila mara. Anaongeza kwamba hapaswi kuruhusu maumivu ya zamani kumzuia kupata nguvu zake ili silaha ya Pegasus imkubali. Marin anasema kwamba hilo ndilo Patricia angependa, na Seiya analiwaza akifikiria. Wakati huo huo, Sienna anapata maono ambayo anajiona akiuangamiza ulimwengu. Anaonekana kuwa na wasiwasi na anamwambia Alman kuhusu ndoto yake, lakini yeye anasema kwamba haitatokea. Pamoja na hayo, Sienna anaendelea kusumbuliwa na hofu kwamba Athena anaweza kuchukua udhibiti kamili wa mwili wake na kuangamiza ulimwengu wakati yeye hawezi kuzuia. Wakati huo Nero anatumia nguvu zake kumtesa Docrates na kumtisha, na Docrates anaomba aache. Anauliza mahali alipo Alman. Siku iliyofuata Seiya anakuwa bora zaidi katika mafunzo yake na pia anafanikiwa kuivunja jiwe kubwa kwa kutumia Cosmo yake. Wakati huo, silaha ya Pegasus inaonekana mbele yake na sehemu yake inashikamana na mwili wake. Marin anasema kwamba ameweza, lakini ghafla Seiya anahisi maumivu makali kichwani. Karibu mara moja anakumbuka alipokumbwa na tukio la Patricia kutekwa nyara na anatambua kwamba Alman pia alikuwepo siku hiyo. Jambo hilo linamkasirisha na anaposema kwamba anaondoka, Marin anamzuia. Kisha anamwambia atulie kwa sababu silaha hiyo itamkataa iwapo moyo na mwili wake haviko wazi. Seiya anasema kwamba hajali na anamshutumu Alman kwa kumsaidia Gurad kumteka dada yake. Marin bado anajaribu kumzuia kuondoka, lakini Seiya anapigana naye. Hata hivyo, Seiya anapoteza pambano. Kisha anamwambia Marin ama amuue au amrudishe kwa Alman. Baada ya muda, Seiya anafika katika nyumba ya Alman na kuanza kupiga kelele akimuita Alman atoke nje kwa sababu sasa anakumbuka kilichotokea siku ya Patricia kutekwa nyara. Sasa imefika. Lakini Alman anabaki ndani kwa sababu hajui aseme nini. Milo anajaribu kumtuliza Seiya. Wakati huo Sienna anatoka nje na anamwambia Seiya aje naye ili amueleze kila kitu anachohitaji kujua. Milo hafikiri kwamba ni wazo zuri kwake kuondoka nyumbani, lakini Sienna hasikilizi. Muda mfupi baadaye wanapofika bandarini, Sienna anamwambia Seiya kwamba Alman alimsaidia Gurad kwa sababu yake. Seiya anaonekana kuchanganyikiwa na Sienna anataja kwamba alipokuwa mdogo hakuweza kudhibiti Cosmo yake na hatimaye akaharibu mikono ya mama yake. Ingawa Gurad alikuwa karibu kufa, Alman alimuokoa kwa nguvu za silaha ya dhahabu. Baada ya Gurad kupona, walitambua kwamba hawezi kuishi bila Cosmo, kwa hiyo akaanza kuwateka watoto waliokuwa na Cosmo. Sienna anasema kwamba baada ya kile kilichotokea, Gurad alianza kuamini kwamba Athena alikuwa amerudi duniani ili kuuangamiza ulimwengu. Alman basi alilazimika kumchukua Sienna na kumficha mbali na Gurad.
Seiya anauliza kwa nini hawakutumia Cosmo ya Sienna na akajibiwa ni kwa sababu ana kiasi kikubwa cha hiyo nguvu ndani ya mwili wake. Lakini Sienna anataja kwamba hilo lingemuua Gwarad kwa sababu ni lenye nguvu kupita kiasi. Hatimaye anataja kwamba wazazi wake walimruhusu Patricia kuondoka maambara walipogundua kwamba hakuwa na Cosmo. Hata hivyo, Gorad aliendelea kumwangalia na ndio maana Patricia labda hakuwahi kurudi nyumbani kwa sababu aliogopa kwamba wangeweza kumpata kaka yake. Seiya kisha anatambua kwamba Patricia hakurudi kwake kwa sababu alitaka kumlinda. Wakati huo huo, Milo anamjulisha Alman kwamba rada yao imegundua alama ya Gwarad. Alman anamwambia Milo aondoke, lakini anasema kwamba hakimbii vita. Alman anaamini kwamba hawana nafasi yoyote na anamwambia Milo mtafute na kumlinda Sienna. Wakati huo Sienna na Seiya wanaendelea kuzungumza kuhusu waliopita, na yeye anataja kwamba anaogopa kwamba labda Gwarad yuko sahihi kumuhusu yeye. Seiya anasema kwamba huo sio yeye, naye anauliza anajuaje. Seiya anasema kwamba yeye tu anajua, lakini Sienna anamfanya aahidi kwamba atamuua endapo atapoteza udhibiti wa nafsi yake kama Athena. Seiya hafikiri kwamba ataangamiza dunia, lakini bado anatoa ahadi hiyo. Ghafla wanaona ndege ya Gwarad ikifika katika nyumba ya Alman. Seiya anajaribu kumzuia Sienna asiende huko, lakini yeye anasema kwamba anahitaji kumsaidia baba yake, kwa hivyo anafuatana naye. Nyumbani, walinzi wa Alman wanafunga mlango ili kumzuia yoyote kuingia, lakini Cassius na askari wengine wanavunja mlango na kuwaua. Alman kisha anatoka na kifaa kidogo cha mlipuko na kukiweka
Mfukoni. Cassius anapoingia chumbani na kuuliza kuhusu Sienna na Seiya, Alman anasema kwamba anataka kufanya makubaliano na Guarad. Cassius anasema kwamba yeye hana nafasi ya kutoa pendekezo hilo, lakini Guarad anamwambia toke ili aweze kuzungumza na Alman. Cassius anapotoka, Guarad anamuuliza kuhusu Sienna na Alman anasema hawezi kuamini kwamba yeye anaingia moja kwa moja kwenye biashara. Guarad anasema asitarajie kitu kingine kwa sababu Sienna karibu alimuua. Alman anasema haikuwa kosa lake, lakini Guarad anamlaumu kwa kumfanya afikie uamuzi wa kumuua Sienna peke yake. Alman anataja kwamba Sienna ni binti yao, lakini Guarad lazima pia amwamini. Guarad kisha anauliza kuhusu mtoto ambaye Alman alijitolea ili kumwokoa yeye, lakini anasema kwamba ilikuwa ndio njia pekee ya kumsaidia. Karibu mara moja, Sienna anawasili ikiwa na Seiya na Guarad anaonekana kufurahishwa kuona kwamba wako pale. Alman kisha anatoka na detonator, lakini Guarad anamuita Cassius ili aiharibu. Baada ya kufanya hivyo, anamshambulia Alman, lakini Guarad hatimaye anamwambia shuke chini ili kumkamata Sienna na kufanya lolote atakalo kwa Seiya. Cassius mara moja anashuka chini kumkabili Seiya, na hata ingawa Sienna anapendekeza wakimbile, yeye anasema atabaki kwa sababu ana silaha ya Pegasus. Anapojaribu kuishughulisha, hakuna kinachotokea na Cassius anamshambulia. Seiya bado anajaribu kupigana, lakini hawezi kulingana na Cassius. Hatimaye Sienna anaenda kumwomba Cassius amchukue yeye na amwachie Seiya, lakini bado anasisitiza kumuua shujaa wa Pegasus. Karibu mara moja, Alman anatoka na detonator nyingine na anamwambia Guarad kwamba hataondoka peke yake. Guarad anapona hili anaondoka haraka na ndege yake kabla ya Alman kulipua sehemu hiyo. Seiya anaporushwa mbali na pale alipo Cassius, na anapofumbua macho yake anaona askari wa Guarad wakimchukua Sienna. Anajaribu kusimama ili kuwafuata, lakini anazimia kwa sababu tayari ni mdhaifu.
Baada ya muda kupita, Gurad aliwasili maabara yake na hapo Nero alimwambia kuwa sasa ni wakati wa kumuua Sienna. Lakini Gurad alimwambia asubiri kwanza kwa sababu anataka kuzungumza na Sienna, jambo ambalo Nero hakuonekana kuelewa. Wakati huo huo, Sienna akiwa amefungwa kwenye mashine iliyotengenezwa ili kumuua na kuondoa nguvu zote za Athena, Gurad alikwenda kuketi karibu naye. Hapo Gurad alimwambia kuwa anajua Sienna tayari anamuona kama mama mbaya zaidi duniani. Sienna akamlaumu kwa kumuua Alman, lakini Gurad akasema kuwa Alman alijiua mwenyewe. Sienna akamwambia Gurad kuwa Cosmo ya Athena haitatibu mikono yake, lakini Gurad akamjibu kuwa aliacha kutafuta tiba muda mrefu uliopita na sasa anachojali ni bomu linalohesabu muda lililopo ndani ya mwili wa Sienna. Akilia kwa huzuni kwa sababu anamuonea huruma, Gurad alisema bado anaamini anachokifanya ndicho sahihi. Sienna akauliza kama utaratibu huo utaumiza, lakini Gurad akamjibu hajui. Baada ya Gurad kurudi kumkuta Nero, yeye akasisitiza kuwa ni lazima waanze utaratibu mara moja. Gurad akaridhia na hapo Nero akaonekana kufurahi, kisha akaanza mchakato huo. Sienna akaanza kulia kwa maumivu makali wakati nguvu za Athena zikivutwa kutoka mwilini mwake. Wakati huo Seiya iamka na kutambua kuwa Gurad tayari anamshikilia Sienna. Akiwa na hatia kwa kutomlinda, Milo akatokea na kumwambia si kosa lake. Lakini Seiya bado aliamini ameshindwa. Alipokuwa akipiga magoti, ghafla kipande cha shaba cha Pegasus kilianza kung'aa. Mara moja akajikuta kwenye mlima wa Marin. Alipomwona Narin, alimwambia kuwa yeye ni kushindwa, lakini Marin akamwambia ajikite na kuamua ni nani hasa anajaribu kumuokoa kati ya Patricia na Sienna. Seiya alionekana kuchanganyikiwa, lakini hatimaye akaona kabati ambapo yeye akiwa mtoto mdogo alikuwa amejificha na akisema kuwa anasikitika kwa kuruhusu Patricia kuchukuliwa. Seiya akamwambia si kosa lake, akamkumbatia yule nafsi yake ya utotoni na akaahidi kumrudisha Patricia. Ghafla akarudi tena katika hali halisi na kumwambia Milo kuwa yuko tayari kumwokoa Sienna. Baada ya muda walipokaribia maabara ya Gurad, Milo akamwambia Seiya kuwa atalazimika kuruka kutoka kwenye ndege. Seiya akasema atafanya hivyo na Milo akamtakia heri. Wakati majeshi ya Gurad yalipokuwa yakirushia ndege makombora, Seiya alisimama mlangoni na mwili wake ukaanza kung'aa. Baada ya kuruka na kutua, tayari silaha ya Pegasus ilikuwa imevaa mwilini mwake na akaelekea lango la maabara. Baadhi ya askari walijaribu kumzuia, lakini aliwazidi kwa urahisi. Cassius naye alisimama mbele yake, lakini Seiya alimpiga kwa kishindo kimoja tu na kumwangusha chini. Ndani ya maabara, Gurad alionekana mwenye huzuni aliposikia Sienna akipiga kelele kwa maumivu. Hapo akamwambia Nero asitishe mchakato, lakini Nero akakataa. Gurad akamwambia amefutwa kazi, lakini yeye hakujali. Alipoambia walinzi wake wamkamate,
Nero alitoa kipande chake cha shaba na akabadilika kuwa Phoenix Knight. Akawashinda walinzi, kisha akaelekea kwa Gurad. Bahati mbaya, Gurad hakuwa na nguvu dhidi yake. Nero akamwambia kuwa wanapojiandaa kwenda vitani dhidi ya miungu ni lazima kuwepo na kafara. Gurad akamwambia kuwa lazima kuwepo na njia nyingine ya kuokoa binadamu badala ya kumuua Athena. Nero akashangazwa kuwa Gurad anafikiria kumuua Athena ndicho kitakachookoa binadamu. Kisha akampiga na kumwangusha chini akisema kuwa kumuua Athena ni nusu ya vita. Huduma zako hazihitajiki tena, alisema Nero huku akimnyang'anya nguvu za dhahabu zilizokuwa ndani yake. Akasema huo ndio nusu ya pili ya vita. Kabla hajamuua kabisa, Seiya akaingia chumbani na kumshambulia.
Kabla hajamuua kabisa, Seiya akaingia chumbani na kumshambulia. Hatimaye wanapeleka pambano lao hadi juu ya paa na Nero anaonekana kuwa na nguvu zaidi kuliko Seiya. Anamwambia Seiya kwamba haelewi kwa nini shujaa wa Pegasus anahatarisha maisha yake ili kumwokoa mtu ambaye si binadamu hata. Seiya anamwambia kwamba Siena si mungu wa vita, lakini Nero anataja kwamba hajali yeye ni nani. Baada ya kusema kwamba mwanadamu hahitaji miungu, wanaendelea kupigana na hatimaye wanaanguka tena ndani ya jengo. Karibu mara moja, Gurad anazima mashine na Nero anamkashifu kwa hili. Wakati Siena anageuka kuwa Athena, Seiya anaonekana kushangaa, lakini Nero anataja kwamba yeye si rafiki yake tena na kwamba wanahitaji kumzuia. Kabla hajajaribu kumdhuru, Siena anafumbua macho yake na kumrusha mbali kwa nguvu. Pia anaharibu kila kitu kilicho karibu yake, lakini Seiya anashikilia na kwa taratibu anatembea kuelekea kwake. Siena kisha anamzungumzia Seiya kwa akili yake na anamwambia kwamba anatakiwa kumuua kabla Athena hajachukua udhibiti kamili wa mwili wake. Hata kama ngao yake sasa imeondolewa na nguvu za Cosmos za Athena, Seiya bado anamkaribia, kisha anamwambia Siena kwamba yeye si mungu wa vita na kwamba hapasi kuukubali kama ndiyo hatima yake. Pia anataja kwamba bila kujali kile atakachochagua kuwa, yeye kamwe hatakata tamaa juu yake. Siena anaposikia haya, machozi yanatoka machoni pake na anapata tena udhibiti wa mwili wake. Baada ya uharibifu kukoma, Seiya anamwokoa Siena na anaonekana kutulia kuona kwamba bado yu hai. Kabla hawajaondoka, Siena anamwendea Gurad ambaye anasema anajutia kwa sababu alikuwa amekosea kuhusu binti yake. Wakati huo huo, Siena anatumia nguvu zake kutengeneza mikono ya Gurad. Gurad anaonekana kufurahi juu ya hili, lakini anasema kwamba Siena hakutakiwa kufanya hivyo. Siena anasema kwamba alipaswa na anarudi kukutana na Seiya. Karibu mara moja, Milok anawasili na anaonekana kufurahi kuona kwamba wamenusurika. Wakati wanapoondoka, Nero anawatazama kutoka juu ya paa la jengo lililoharibiwa na anaonekana mwenye hasira nao. Baada ya muda mrefu, wanaelekea kwenye mlima wa Marine na wakiwa pale, Seiya anamuuliza Siena ni nini watakachofanya baadaye. Siena anasema kwamba kuamka kwa Athena ni ishara kuwa miungu wa zamani hivi karibuni watarudi kujaribu kuanzisha vita na kwamba wanapaswa kuwakusanya mashujaa wote wa Zodiac ili kuwazuia. Seiya anasema kwamba yupo katika huduma yake na Siena anacheka kuhusu hili. Muda mfupi baada ya hapo, anataja kwamba kabla ya kuwakusanya mashujaa kuna jambo jingine wanalopaswa kufanya. Seiya anauliza ni nini na Siena anasema ni wakati wa kumpata Patricia. Seiya anamshukuru kwa hili na yeye anasema kwamba hilo ndilo dogo ambalo Mungu anaweza kufanya. Baada ya kugundua kwamba ana nguvu, Seiya anaamua kuzitumia kumtafuta dada yake badala ya kumlinda Siena. Hata hivyo, anapotambua kwamba Siena yupo katika hatari ya kuuawa na Nero pamoja na Gurad, anaamua kufanya lililo sahihi kwa kumlinda na kuokoa dunia dhidi ya uharibifu.
Katika simulizi hili, Seiya anatufundisha kwamba kufanya lililo sahihi si jambo jepesi daima, lakini ndilo linalokufanya kuwa shujaa wa kweli. Na huo ndio mwisho wa movie hii inayoitwa Knight of Zodiac. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee ya kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.